Kichafue TV imekita moja kwa moja mpaka hapa Rwanda kuhakikisha kwamba inawatazama safari ya Rwanda kwa ujumla na kwa ajili ya nini hasa Young Africans wanakuja katika nchi ya Rwanda. Kikosi cha klabu ya Young Africans kimeanza safari ya kuelekea nchini Rwanda tayari kwa mchezo wa kirafiki dhidi ya klabu ya Rayon Sports Agasti 15. Ni wachezaji wachache wa kikosi cha Young Africans watakosekana, ambapo wapo kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kwenye michuano ya CHAN. Niko hapa na Nsajigwa alimaarufu kama au Makai pamoja na mwenzangu Azuka, tutazungumzia kiundani tukianza na moja kwa moja na mwenzangu hapa Omakai. Omakai, safari ya Young Africans kwenda Rwanda kwa ajili ya mchezo wa kirafiki pengine imejikita kwenye namna gani?
Safari ya Yanga kwenda Rwanda kucheza na Rayon Sport ni moja ya maandalizi ya pre-season, wanajiandaa na msimu ujao. Nadhani sajili za Yanga zilizosajiliwa ni sajili bora bora kweli kweli. Nadhani wanataka wakaangalie ni namna gani wachezaji wao wanaweza kupambana kimataifa kwa kupishana nguvu, kupishana ubabe na Rayon Sport.
Asante, twende kwa Azuka moja kwa moja. Mwalimu mpya wa klabu ya Young Africans ametambulishwa, wachezaji wapya wameshaingia kwenye kikosi, pengine vuguvugu la kutoka Tanzania kuelekea Rwanda wamejikita katika engo gani ya kuimarisha kikosi? Mwalimu ni mpya, tutarajie hii inaweza kuwa pre-season ya kutengeneza kikosi chao au la hasha?
Nashukuru sana Cox, hiyo ni hali ya mwalimu kwenda kutazama kwanza kikosi na kuangalia wachezaji wake ambao atawatumia katika msimu unapoanza. Kwa hiyo ni lazima aende kuwatazama, ndio maana pre-season, lakini pia kujenga mfumo wa timu na kuangalia utacheza katika mtiririko wa namna gani. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Young African wamejaribu kutoka kwa msimu huu. Kumbuka wanakwenda Zanzibar, huwa wanajichimbia wapi, lakini sasa wamekwenda Rwanda baada ya kualikwa. Tuangalie tu sasa baada ya kutoka nje ni mfumo gani na nini mwalimu ambacho atakuja kukileta kwenye ligi kuu.
Asante. Hii ni Kichafue TV, tathmini ya kina na uchambuzi wa kina, safari ya Young Africans kuelekea Rwanda, mchezo wa kirafiki dhidi ya Rayon Sports, ndio kufuatilia.